Kwa ufupi, maji ya watu wa motoni, kinywaji cha watu wa motoni na chakula cha watu wa motoni, kama tutakavyoiona aya iliyoko mbele yake, Mwenyezi Mungu chakula chao na maji yao ameyaeleza kwenye Qur'an. Tuanze na maji, kisha tuingie aya ya chakula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza maji ya watu wa motoni, aliyazungumza kwenye aya tofauti. Mwenyezi Mungu asema miongoni mwa hizo aya, asema wasuqu ma'an hamiman, wakishikwa na kiu watapewa maji ya moto. Yale maji ya moto faqatta'a am'aahum, mtu akishakuyatia ndani yale maji akinwa, yale maji akiingia huku ndani, qatta'a am'aahum, yale matumbo hukatika katika kwa yale maji ya moto. Na mtu amekunwa ili apate kupata ubaridi, angalau kiu ipungue, lakini yale maji namna yalivyo moto yakiingia ndani, qatta'a am'aahum. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu amezungumza kinywaji cha watu wa motoni, wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuha bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Mwenyezi Mungu asifu asema wa in yastaghithu, wakitaka kusaidiwa, yani mtu ameteseka motoni mpaka ameona kiu kimembana, akimwambia malaika nasikia kiu, nisaidie na maji. Mwenyezi Mungu asema yughathu, watapewa maji, watasaidiwa. Lakini maji yenyewe yughathu bima'in kalmuhli, watapewa maji kama shaba. Watapewa maji kama nini? Shaba. Maji haya yashwi alwujuha, yani lile kopo la maji akilileta halijafika mdomoni, huu uso ngozi yote imebambuka kwa lile vuke la yale maji, hayajaingia ndani, lakini yashwi alwujuha, yale maji akileta karibu, huu uso ngozi yote yabambuka yote. Je, akiingia ndani kutakuwaje? Bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. Mmoja katika kueleza ulama yasema, aeleza mafhumi kama haya, namna yale maji yatakavyokuwa makali. Twende aya nyingine kwa sababu na wakati tumalizikia. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu azungumza hayo maji. Mwenyezi Mungu asema wayusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wala yakadu yusighuhu. Mtu akishikwa na kiu atapewa maji ya kunywa, lakini yale maji ni swadid. Swadid ni ule usaha, wasaha watu wa motoni, yani watu wamechomwa sile rojo la usaha linalotirizika lile, malaika lile rojo walikuwa wakilikusanya. Mtu akisikia kiu lile rojo lile la usaha na liko moto, mtu atatiliwa kwenye bakuli, ataletewa anwe. Mwenyezi Mungu asema yatajarrauhu wala yakadu yusighuhu, namna kiu kilivyombana mtu atajilazimisha hivyo hivyo ayalete, ayapige tama, lakini hayo maji hayataki kushuka. Namna dharia ni mti wa miba. Dharia ni mti wa miba, ni mti ambao ulikuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Makureish walikuwa wakiuita ashibriq. Huu ni mti ngamia walikuwa wakiupenda, lakini kabla haujakauka. Yani mti ngamia walikuwa wakiula wakiupenda sana, ikiwa ni ratban, ikiwa haujakauka. Ukikauka ni sumu kwa ngamia. Ukikauka ngamia hawauli, kwa sababu ngamia akiula atakonda na atakufa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kule motoni chakula chao ni huo mti, ni dharia. Na chakula cha watu wa motoni kimetajwa katika Qur'ani kwa sura mbalimbali. Mwenyezi Mungu katika hii sura, Suratul Ghashiya, chakula cha watu wa motoni amekiita dharia, laisa lahum ta'amun illa min dharia. Katika Suratul Haqqa chakula cha watu wa motoni Mwenyezi Mungu amekiita ghislin, falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la yaakuluhu illa al-khati'un. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu chakula cha watu wa motoni amekiita ghassaq.
Hadha falyadhuquhu hamimun wa ghassaq wa akharu min shaklihi azwaj. Katika aya nyingine chakula cha watu wa motoni Mwenyezi Mungu amekiita azzaqum. Katika aya nyingine chakula cha watu wa motoni Mwenyezi Mungu amekiita nini? Amekiita azzaqum. Mwenyezi Mungu asemaje? Asema inna shajarata azzaqum ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun kaghli alhamim khudhuhu fa'tiluhu ila sawa'i aljahim. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema limithli hadha falyamal al'amilun adhalika khairun nuzulan am shajaratu zaqqum inna ja'alnaha fitnatan, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu asema tal'uha, mashada ya huu mti, kaannahu ru'usu shayatin fa innahum, hao watu wa motoni, la akiluna minha, watakula hiyo miti, famaliuna minha albutun, na watajaza matumbo. Kwa hivyo kule motoni njaa itakuweko, na watu wakisikia njaa watakula, na baada ya kumaliza kula watashikwa na kiu. Mwenyezi Mungu asemaje katika Suratul Muzammil? Inna ladaina ankalan wa jahiman, mbele, wa ta'aman, dha ghussatin, wa adhaban alima. Mwenyezi Mungu asema kule motoni sisi tuna ta'aman dha ghuswa, tuna chakula chenye kusonga koo. Ghuswa, Ibn Abbas alipofasiri asema ni chakula ambacho mtu hula kifika hapa hakishuki hakitoki, miba. Na chakula chote hichi lari', zaqum, ghislin, ghasaq, yote ni miti ya miba. Kwa nini? Kwa sababu kule motoni moto si sampuli moja, moto ni sampuli nyingi. Moto ni sampuli nyingi. Kuna ambao miti yao itakuwa ni azakum, kuna ambao miti yao itakuwa ni larii, kuna ambao miti yao. Kwa hivyo kila mmoja motoni atapewa chakula kulingana na ule moto ambao atakuwa yuwateketezwa nao. Na katika maajabu, miti yote hii kule motoni ndio itamea. Yani ile moto kule motoni, kile kipigwa na moto ndio yapata mbolea, yani ya kuwa zaidi, ya mikubwa mikubwa dhahiri. Huko duniani miti ikipata miba huchomeka ikafa, si ndio? Sasa kule motoni hii miti yote hii dharii, zakum, ghislin, ghasak itamea kule motoni. Yani kuna miti ya mea huku yapigwa na moto na huku ndio yapata kumea zaidi kwa sababu ya kuwachoma watu.